Patrick Nyembera, tuko live kabisa katika uwanja wa Maua. Waamuzi hawa ambao unawaona ni vijana wadogo kabisa ambao wanasimamia michezo hasa ile ya vijana wadogo juvenile, mashindano ya vijana kwa upande wa daraja la junior na central pia. Msuva anatabasamu kweli kweli. Abdulaziz Makame Bui ndio ambaye anawatambulisha wachezaji wake. David Molinga Ndama, huyu ni rafiki wake wa damu kabisa. Hawana tabu, hawana mashaka. Hadithi na soga za hapa na pale ndizo ambazo zinapigwa hapa. Mudathir Yahya, Haruna Jabir Boban, fundi wa mpira kutokea visiwani Zanzibar ambaye anakipiga katika timu ya Zimamoto. Yuko pia Abdul Guti, Abdul Samad Kasim, wenyewe unamuita Guti, mtoto wa mitaa ya Matarumbeta huyu. Tayari timu zote mbili zimeshatambulishwa kwa mgeni rasmi wa mchezo huu. Yuko pia, nisimsahau, mkurugenzi mkuu Wizara ya Afya Dr. Amur Suleiman, mkemia mkuu pia wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Rashid Mpatani. Lakini kwa mbali namuona afisa mdhamini wa Wizara ya Afya Pemba Khamis Bilal. Hapana shaka mambo yako sawa sawa, mambo yako vizuri, mambo yako bambam. Sisi na si tuko tayari kwenda kukupatia dakika 90 za mchezo. Mikono inagonga kuashiria mambo ni fair play. Team Bui na Team Feisal Salum Feitoto. Nami wakati wangu kabla sija tunika daruga, inawezekana pia mungeliniona hapa katika uwanja huu. Mwamuzi wa kati amesharuhusu kuanza dakika 45 za kwanza. Kirian. Mimi ni Ahmed Mohamed ndo ambaye tupo hapa kwenye masimulizi na mpira umesha fika mbele pale, imekataliwa mapema tu. Feisal Salum, Feisal, Feisal, kona. Dakika za asubuhi, mashabiki wamefurika kweli kweli. Haruna Jabir, Mabad Maulidi, pasi Msuso, David Molinga, Ndama huyo. Mudathir, Mudathir kataa mpira ule pale, kona nje. Adeyum Bui, Abdulaziz Makame amekuwa akiupaka rangi mpira na ni fundo kupiga long balls. Feisal imewekwa pasi nzuri, Sopu ingizwa ndani kule, nafasi, oh! Bao la kwanza, dakika inawezekana zikawa ni za mapema pia. Team Feisal Salum wanatangulia, wamefurahishwa na hiki ambacho wamekiona. Mateo Antone ndo ambaye anaitanguliza timu Feisal Salum 1-0. Simon imewekwa ndani nzuri kabisa, David Molinga ndani ya kisanduku, gongwa kichwa ile pale. Mudathir, Mudathir napiga pasi ya kiufundi, David Molinga, Ndama na Kabumbu hawawezi kuliacha jina la Ibrabaka Ibrahim, lakini mimi nilikuwa nimesha kuona Sopu kiungo ya mpira hiyo, switch upande wa pili mpira, Simon Msuva, nice control, imewekwa tena Mudathir Yahya ndani ya kisanduku, Mudathir ingizwa ndani ile, Simon Msuva, mpira umekwenda nje na malengo mazuri, lakini mambo hayajaenda sawa sawa. Haya unayoyaona ni majumba ya michezani na watu wako wanaangalia kabumbu, kwa maana uwanja umeitika, lakini nje pia ni Feisal Salum Feitoto. Mabat Maulid, Mabat peleka kombora lile, lakini wengine wako juu ya mabati bwana, hawana tabu wana enjoy football. Abubakar Sheboy, Abdul Aziz paka paka rangi mpira kwenda left. Viunga vya matajiri wa Chamazi Molinga. Mambo yale ambayo tumezoea kuyaona misimu miwili iliyopita.
Khatib Feisal, Feisal, Feisal! Pongo mlinda mlango bado tena. Feisal anajikumbusha kile ambacho amezoea kukifanya pia. Ibrahim ametumia akili nyingi kuondoka na mpira. Mateo Anthony, Mateo na Sebo, Sebo amekataa na Isakli. Ayub Lianga, Mateo tena, Mateo, Mateo Pongo mlinda mlango kuna. Hey. Ndani ya kisanduku yuko na boli, toa pasi tamu ile. Abubakar Shoboy. Katikati kuna mafundi tu, viungo tu wa mpira. Mpira unavyokuja katikati unapozwa, unavyokuja katikati watu wanautuliza. Wananikumbusha miongoni mwa kiungo fundi kweli kweli Said Muharami Makapu, mchezaji wa zamani wa timu ya Mlandege miaka ile ya 90, alikuwa naye fundi sana. Abdul Samad wamekuwa na muunganiko mzuri sana. Hussein Zimbwe naonyesha ufundi wake namna ya kutuliza kabumbu. Hapana shaka kuna hadithi za hapa na pale. Mtaalamu wa afya pia ameingia kuja kumgangua gangua. Haya ni maua kutokea visiwani Zanzibar. Mashallah. Abdulaziz Makame Bui. Amekula mtu kikoi saizi yake hapa. Haya, mpira ule pale kwake Ayub Lianga kwenda mpira nje.
Ikiwa imepigwa,
Mchezaji wa zamani wa timu ya Black Sellers.
shabiki uwanja, tunaomba tutulie kwenye nafasi zetu.
Ingizwa cross ndani kule. Oh! Bui. Mudathir. Mudathir kake koi. Mudathir! Feisal. Feisal bado yuko nao. Feisal Abubakar Feisal. Feisal alikuwa anapika pika.
Anakuwepo hapa, lakini pia
Mudathir. Mudathir na Abdul Sopu. Ilikuwa ni 50 kwa 50.
Phyllis ama mshindi wa kwanza.
Mudathir yeye na Haruna. Mudathir. Mudathir! Kataa ile, mlinda mlango ametacha mnata.
Picha.
Abdullah Ninja. Na dakika 45 za kwanza zimetamatika katika uwanja wa Mau A. Mambo yakiwa ni 1-0. Mimi ni Ahmed Mohamed ndiye ambaye tupo pamoja kwenye masimulizi haya kwa dakika 45 za kwanza ambazo tumezitamatisha. Mwamuzi muda wote kuanzia sasa tapiga kipenga kuruhusu boli kuanza, na ambao wanaanza sasa ni Team Feisal Salum. Fiston Mayele ameingia akichukua nafasi, hapana shaka ni ya Ayub Lianga.
Wale wetu wasisiwe mashabiki wakati wote wa mchezo.
Fisto Kalala Mayele, Fisto tena, Fiston Mayele, Fisto kwenye kisanduku. Mateo Antonio ametendewa madhambi, mwamuzi anasema elekezo mpira timu Bui. Bui amekuwa mkali, anakwenda kupeleka shutuma kwa mwamuzi na Ibra Bakao. Imewekwa cross tena ndani kule, gonga kichwa nzuri, oh, kwenda nje.
Kwa upande wa timu B naona kuna mabadiliko,
Pana shaka anayekwenda nje ni Abdulaziz Makame Bui.
Saidi lakini pia namuona
Benchi la ufundi limeamua aende nje akapumzike.
lakini pia
Fisto yena katika mpira amekubali, amekorogwa, amekorogeka, lakini inawezekana hamu yao ilikuwa ni kumuona Simon Pamba mlinda mlango, kazi nzuri kabisa. Bado mpira unapumua pumua, uko ndani ya kisanduku ile pale, ekwa tena cross kataa. Wakati kombora linapelekwa, angalia namna alivyokevu Simon Msuva. Mlinda mlango akakaa sawa sawa.
Mpira.
Awesu, Awesu, Hussein Mohamed, Fiston Mayele, Mayele ambaye anaingia ni Stahilika, mchezaji wa zamani wa timu ya Zimamoto Zanzibar. Fiston Mayele, Fiso Mayele, Fiso wapi ataweka huo? Moto kwa mpira Fiso. Fiso Mayele, Fiso Mayele, Fiso. Mwamuzi anasema ni fair challenge, boli iendelee. Pasa kibao ameshindwa kufika. Rashid Juma. Rashid. Ni hisabu ambazo zimekubali.
Kwani mnaiona hapo uwanjani, nayo wadhamini wa mchezo wa leo, lakini Wizara ya Afya haya kipengele kiwape pongezi kubwa sana.
Seif Karihe ametendewa madhambi, mpira mwamuzi anasema weko chini na anakwenda kutoa kadi ya njano na patia Ibra Baka.
Tumshukuru pia Mheshimiwa
Faisal Feitoto ameituma juu juu kule Fiso Mayele, yeye na Abdul Malik Zakaria. Fiso Mayele ameingia kwenye uvungu Abdul Malik Zakaria, mwamuzi anamwambia mpira umeunawa huo. Huyo kijana mdogo ni fundi wa mpira.
Timu Feitoto anafanya mabadiliko, anaingia fundi wa mpira huo, makofi kwake tafadhali.
Kishukua nafasi ya Eto, kijana mdogo kabisa. Ameutupa mpira Faisal, imewekwa pasi, imekataliwa ile. Imepigwa moja Ibrahim Ahmad Hilika, mlinda mlango amepangua ile pale, bado second ball imekuja kuicheza tena. Bado mpira unapumua pumua. Imepigwa moja ile pale. Oh! 1-1. Ni 1-1. Mkwaju mkali ambao umepigwa na Ibrahim Imu Mkoko ambao umenyoka ndani ya kimia. Angalia Ibrahim Ahmad alivyo kwenda kupatabu mlinda mlango. Kapigwa mpira moja kwa moja kwenye kimia. Team Bui 1, Team Feisal Salum 1. Kazi nzuri kabisa ambayo imefanywa, ni bao la kusawazisha baada ya kumcheza mpira ule pale mlinda mlango Ibrahim Imu Mkoko.
Wanapata goli la kusawazisha ni kufunga na Obrey Chirwa naye yuko hapo uwanjani na anakuja kuingia uwanjani.
Ya 0, sasa ni 1-1. Eto
Asante tu, asante tu,
Faisal Awesu
asante tu.
Hassan Salim ameinyunyiza ndani, lakini mnyunyizo umekataliwa. Shekhane. Na dakika 90 za mchezo zimetamatika.
Na wakati inamalizika, tunaomba utulivu, mashabiki msimamie kando ya uwanja kwa ajili ya taratibu nyingine, lakini
Mchezo wa hisani baina ya Team Bui na Team Feisal Salum. Mohamed Hussein,
timu Feitoto anapata penalty ya kwanza.
penalty ya kwanza mlinda mlango ilimpa tabu kuweza kuipangua. Pana shaka baki hapo hapo mlinda mlango na Aubrey.
Mkwaju wa penalty anasafisha
Aubrey!
Imo Chirwa amepata timu Bui nini kafanya
Angalia Obrey Chirwa alipompeleka mlinda mlango, yeye na Ika. Faisal anakwenda kucheza kibatabata pia. Mlinda mlango Bashir Ika
wanakwenda kupiga penalty.
alibaki kugaragara tu na nyasi zile.
Wanasema tena wenda kupiga,
Karihe pango mlinda mlango,
inaisha amewaua timu Bui.
na shughuli imemalizika, shughuli imetamatika.
Seif Karie amewaua timu Bui.
Saif Karihe amekosa mkwaju wa penalty na Team Feisal Salum ndio ambao wanatoka na ushindi wa mchezo huu.
Sasa naomba mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri
Mambo uwanjani yalimalizika kwa bao 1-1, mikwaju ya penalty, Team Bui wanapoteza.
mwenyekiti wa bodi ya PDCD Kabidhiwe kombe na yeye ataenda kuikabidhi kwa captain wa timu Feitoto Faisal Salum Abdallah Kuasha.
Na sasa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Mazrui ndio ambaye ameshapewa ruhusa
Kombe ni zuri na nafikiri mwakani timu Bui itabidi ajipange vizuri kwa ajili ya kulichukua hili.
ya kumkabidhi team captain, na hii ni picha ya kumbukumbu.
Hizi mambo bwana.
Lakini Faisal Salim
Nikumbushe kwamba tarehe 27 siku ya Jumanne Zanzibar kule pale Vizuri Machakos yote itakuwa ina mechi hapa siku ya tarehe 27.
ndio baba mwenye shughuli ambaye amekwenda kushika kombe lile.
Kwa hiyo wadau mnakaribishwa, viingilio ni rafiki. Mechi itachezwa majira ya saa 10.
Pana shaka shughuli kwa siku hii ya leo ndivyo hivyo tena inavyokwenda kutamatika.
Burudani za masaa wote hawa Zanzibar Heroes watakuwepo na jezi watakazokuwa Zanzibar Heroes.
Faisal Salim na Eto wanakabidhiwa na wameshakabidhiwa kombe hilo, na sasa ni sherehe tu za kumalizia malizia.
Baada ya hapo zoezi la ugani, zoezi la kujiandikisha, ambapo bingwa atakuja kupata hapa na mgeni rasmi.
Watu wamefurahi, Shughuli imemalizika.
Feisal pamoja na Bui, tunaomba mje kwenye kamera ya Azam TV.
Feisal pamoja na timu yake ndivyo hivyo tena wamepata ubingwa.
Feitoto unaitwa kwenye kamera za Azam hapa tafadhali.
Sasa basi.
Na Razali pia unaombwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.